Leo nakuletea LISTI YA MASTAA kwa upande wa watoto wa kike ambao wamefanana sana. Ni kwa picha zao ambazo wanaposti na video ambazo wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukasema kwamba hawa ni ndugu, lakini ni watu ambao wametokea kwenye familia tofauti tofauti, lakini wamefanana sana. Sasa leo naanza kuhesabu nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza kwa hawa mastaa wa kike ambao wamefanana sana, ni wamefanana kila kitu. Nafasi ya 10 ni Dayna Nyange pamoja na Cecy. Hawa ni watu ambao wamefanana kinoma noma, ni ukianzia urefu, wembamba, sura zao, weusi, wamefanana kinoma noma. Tunatambua kwamba Dayna Nyange ni msanii, of course kwa siku za hivi karibuni amekaa kimya kidogo, lakini kuna ngoma yake ambayo alitoa ile Elo ambayo alitoa na Davido ilifanya vizuri sana, na Cecy ni alikuwa mpenzi wa au mchumba wa Lukamba of course. Siku za hivi karibuni waliingia kwenye marumbano, lakini right now yupo sawa. Cecy ni mwanamitindo na video vixen of course. Hawa watu wawili wamefanana kinoma noma, yani ukiangalia sura zao vizuri, maumbo yao, unaweza kusema kwamba ni ndugu ambao wanatokea familia moja, lakini watu ambao wanatokea familia tofauti, lakini kufanana kwao watu wengi sana wamekuwa wakisema kama ni watu ambao wanatokea familia moja au wana uhusiano fulani hivi ambao upo kati yao, lakini watu ambao wanatokea familia tofauti, lakini wamefanana sana. Nafasi ya 9, acha tuangalie hapa. Nafasi ya 9 ni Gigy Money pamoja na Kim Nana. Of course Gigy Money ni msanii ambao kwamba ni msanii, ni video vixen, ni modo, mtu ambaye anapambania maisha yake. Of course ni mtu ambaye ana ngoma yake pia ya singeli sasa hivi inafanya vizuri sana sana sana. Lakini kwa upande wa Kim Nana ni video vixen na modo, tumemshuhudia kwenye video mbalimbali zikiwemo video za Diamond Platnumz, amekuwa kama video vixen huyu Kim Nana. Sasa Gigy Money na Kim Nana wamefanana sana, ni of course maumbo tu ndio yanawatofautisha, lakini wamefanana kinoma noma. Yani kwa upande wa Kim Nana mwili wake kidogo ni mkubwa, of course ni mnene mnene hivi, lakini ukizungumzia sura, tabia, vitu ambavyo wanavifanya ni watu ambao wamefanana kinoma noma. Yani unaweza kusema kwamba ni mapacha au watu ambao wanatokea familia moja. Gigy Money pamoja na Kim Nana ni watu ambao wana ufanano sana sana sana. Ni ukiangalia picha zao ambazo wanaposti, video ambazo wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kusema hawa watu ni ndugu, na ukikutana nao barabarani hivi unaweza ukashindwa kuwafananisha. Yani ni watu ambao wana ufanano fulani hivi ambao unawashangaza watu wengi sana kwamba hawa watu inawezekana wakawa ni watu ambao wanatokea kwenye familia moja, Gigy Money pamoja na Kim Nana. Sasa acha tucheki nafasi, of course nafasi ya 8 ni Amber Lulu pamoja na Z Cute. Hao wote ni wasanii na hao wote ni ma video vixen of course. Kwa upande wa Amber Lulu, Amber Lulu ni moja kati ya watu ambao wameingia kwenye headline sasa hivi baada ya kuchora tattoo ya Freddy Vunjabei. Watu wengi wamekuja kuzungumzia kitu ambacho amekifanya of course, lakini hawa wote ni watu ambao wanafanana, wote ni wafupi, ni watu ambao wana sura ndogo, yani ukiangalia kwa mbali hivi unaweza kusema kwamba ni watoto of course. Kwa upande wa Z Cute na Amber Lulu, yani ni watu ambao wamefanana kinoma noma, yani wamefanana sana sana sana, kazi wanazofanya zinaendana, wote ni waimbaji. Z Cute anafanya music, Amber Lulu pia anafanya music, so ni watu ambao wanaendana na watu ambao wamefanana kinoma noma, yani picha ambazo wanapenda kupiga, mazingira yao, ni watu ambao wanapenda kupari. So katika watu ambao wamefanana kila kitu, naweza nikasema hapa kwa upande wa Z Cute na Amber Lulu ni watu ambao wamefanana sana sana sana, ni kwenye nafasi ya 8 siku leo. Acha tucheki nafasi ya 7 of course. Nafasi ya 7 ni Batuli pamoja na Sanch World. Batuli watu wengi wanamfahamu kama Mamu wa Dar of course. Batuli ni mwigizaji, lakini kwa upande wa Sanch World ni modo, of course ni modo. Ni video vixen pia, mtu ambaye yupo katika engo hiyo hapo. Sasa hawa watu wote wanafanana sana of course, wote ni warefu, sura zao zinafanana, wana sura pana then ni ndefu, watu ambao wana muonekano ambao unafanana. Ni ukiangalia picha zao ambazo wanaposti, video zao ambazo wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, ni video ambazo zinafanana sana. Unaweza kusema kwamba hawa watu ni ndugu pia, au ni watu ambao wanatokea kwenye familia moja. Batuli pamoja na Sanch World ni watu ambao wanafanana sana sana sana, ni kwenye nafasi Ya saba siku ya leo. Nafasi ya nane hapa, of course nafasi ya nane ni Nandy pamoja na Jokate. Jokate sasa hivi ni mkuu wa mkoa of course, na kwa upande wa Nandy of course ni msanii na ni mtu ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake ya Raha pamoja na Falling sasa hivi. Hao wote ni watu ambao wapambanaji of course, na watu ambao wamefanana sana ukianzia sura zao, wote wana vidoti, wote sura zao ni ndogo, watu ambao wanapenda sana kuvaa miwani. Of course ni watu ambao wamefanana pia, ni wanaendana kila kitu, wote wana watoto wadogo. Nandy na Jokate wanafanana sana, yani ukiangalia vidote vyao ambavyo vimekaa sehemu ambazo zimekaa, of course watu ambao wanafanana sana, yani unaweza kusema ni mapacha au ni watu ambao wanatokea familia moja au mama yao ni mtu mmoja of course, lakini ni watu tofauti na watu ambao wanatokea familia tofauti. Nandy pamoja na Jokate Mwegelo of course, hawa wote wanafanana sana sana sana. Sasa nafasi ya tano ni Zuchu pamoja na Anjella. Zuchu ni msanii ambaye yupo WCB, Anjella alikuwa Konde Gang, lakini sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea, hajatangaza management yoyote kummanage. Ni mtu ambaye ana ngoma yake ambayo ameitoa sasa hivi inaitwa Blessing. Sasa kwa upande wa hawa watu pia ni watu ambao wamefanana kwa namna moja ama nyingine, ni watu ambao wana rangi fulani hivi kama inaenda kwenye weusi, sura zao pia, pua, watu ambao wamefanana. Zuchu pamoja na Anjella of course sura zao kama ni pana hivi, na kwa upande wa Zuchu ni mwembamba kidogo, lakini kwa Anjella ni mnene mnene hivi. Nadhani hiyo ndio tofauti ambayo ipo kati yao, lakini ni watu ambao wanafanana kinoma noma. Ni kwa upande wa Zuchu na Anjella kwenye nafasi ya tano siku ya leo. Of course wote ni watu ambao wapo kwenye music, wanapambana, wanafanya vizuri. Ukizungumzia ladies ambao wanajua sana kuimba, basi huwezi kuacha kuwataja Zuchu pamoja na Anjella. Hawa pia wana ufanano ndani yake, of course wamefanana sana sura zao, rangi zao, unaweza ukacheki tu hapo ukaona walivyofanana, ni wamefanana kweli kweli. Sasa nafasi ya nne of course ni Karin pamoja na Abigail Chams. Hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava. Hawa wote wanafanya vizuri sana, ni wasanii wadogo sana, ni kiumri bado ni wadogo sana sana sana. Sasa kwa upande wa hawa wote wawili ni watu ambao macho yao yanafanana, sura zao zinafanana, lakini pia rangi zao wao wote zinafanana na umri wao pia ni watu ambao hawajapishana sana. Yani kwa upande wa Karin na Abigail ni watu ambao umri wao unashabiana hivi. Sasa hawa wote ni watu ambao wamefanana kinoma noma, yani sura zao of course unaweza kuangalia tu vizuri hapo, macho yao, hivyo vidoti ambavyo wanavyo, of course ni watu ambao wamefanana pia, na wote wapo kwenye game ya music. Karin pamoja na Abigail Chams, hawa wote wamefanana sana siku ya leo kwenye nafasi ya nne of course, Karin pamoja na Abigail Chams. Nafasi ya tatu, nafasi ya tatu hapa of course hapa tunamcheki Shilole pamoja na Jike Shupa. Shilole ambao kama ni msanii na Jike Shupa pia ni video vixen of course. Nakumbuka ile video ya Nuh Mziwanda pamoja na Alikiba baada ya kuachana na Shilole, yule vixen ambaye alimchukua kuvaa husika wa Shilole of course. Jike Shupa ni watu ambao wamefanana kiuhalisia, watu ambao wamefanana kinoma noma ni. That's why Nuh Mziwanda alimchukua kwenda kukava nafasi ya Vixen kwenye ngoma yake of course, akivaa uhusika wa Shilole. Jike Shupa na Shilole ni watu ambao wamefanana, ni ukizungumzia miili yao, rangi, sura, pua, wamefanana sana, ni wamefanana kinoma noma, ni ndio maana wanashika nafasi ya tatu siku ya leo, Shilole pamoja na Jike Shupa. Nafasi ya pili ni Fahyvanny na Official Lin. Fahyvanny naomba kwamba ni Modo na Official Lin ni Modo na Vixen pia. Hao wote ni washikaji kinoma noma, ni ukiachana na ushikaji wao ambao wako nao, ni watu ambao wamefanana sana. Ni I don't know kama wenyewe watakuwa wanafahamu kama wamefanana sana, ndio maana wanaendelea kuwa washikaji, lakini ni watu ambao wamefanana sana. Fahyvanny pamoja na Official Lin, hawa ni washikaji kinoma noma. Ninavyozungumzia washikaji ni washikaji sana sana sana. Ni Fahyvanny pamoja na Official Lin, watu ambao wamefanana sana kwenye nafasi ya pili siku ya leo. Nafasi ya kwanza ni Paula pamoja na Baby Mia of course. Paula unaambia kwamba ni Of course ni watu ambao wanajulikana sana kwenye mitandao ya kijamii, ni mfanya biashara pia, naweza nikasema ni vixen. Ameonekana kwenye video zaidi ya tatu, video ya Rayvanny, video za Marioo mbili, of course ameonekana humo. Kwa upande wa Baby Mia ni msanii lakini pia ni vixen. Hawa wote ni watu ambao wana umri mdogo sana, lakini pia ni watu ambao wamefanana sana, ni wamefanana mili, sura zao, midomo. Ukiangalia kwa haraka haraka naweza kusema kwamba ni watu ambao wanatokea kwenye familia moja. Of course naweza kusema hawa wote mama yao ni Kajala Masanja. Of course ni watu ambao wamefanana sana, Paula pamoja na Baby Mia, tokea pale Female Gang. Of course ni msanii, lakini kwa upande wa Paula of course ni video vixen, ni mtu ambaye anapambana sana na mahusiano yake na Marioo sasa hivi. Paula na Baby Mia kwenye nafasi ya kwanza siku ya leo kwenye mastaa ambao wamefanana sana hapa Bongo, yani wamefanana sana kila kitu. Unaweza kusema kwamba hawa watu ni ndugu, watu ambao wanatokea kwenye familia moja. Wewe pia unaweza kuniandikia hapo wasanii wako ambao unawafahamu na mastaa wako ambao unawafahamu wamefanana sana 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 na wewe unawafahamu hapo, sijaweka kwenye list, unaweza ukaniandikia hapo of course ili tuweze kwenda sawa. Hii ni The Third TV, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi and make sure una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around.